Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Naitwa Engineer Mohamed Kuganda, ni meneja msimamizi wa miundombinu. Kiujumla ujenzi wenyewe almost umekamilika, isipokuwa baadhi ya vitu vichache ndio wanakamilisha ili mabasi yaweze kuanza kazi. Na kimsingi kilichobaki sasa hivi, kwa mfano kwenye barabara hii kubwa ya Kimara Kivukoni, wanafunga ile milango kwenye vituo, ndio ilobaki. Kwa hiyo hamna ule ujenzi mkubwa wa barabara zenyewe, no. Ni milango kwenye vituo na kutest kama iko vizuri, na hizi taa za barabarani tayari zimeshafungwa. Kwa hiyo tulikuwa tunazitest kama zinafanya kazi vizuri na kuzifanyia programming. Yaani kwa percentage hiyo ni ndogo sana, less than 10% ya kazi iliyobakia ili iweze kukamilika. Kwa hiyo ikishakamilika hiyo na kuwekwa hizo milango yake vizuri kwenye vituo pamoja na milango ya kuingilia, tunakabidhiwa sisi DART, alafu tunawakabidhi watu wa mabasi waweze kuweka hiyo huduma ya kubeba abiria. Kwa hiyo ni muda mchache sana umebaki kabla abiria hawajaanza kufaidika na huduma hiyo. Kwa kweli, kwa sababu hii miundombinu tunajenga huku inatumika, uharibifu unatokea sana, na haswa kwa mfano madereva kugonga nguzo, wanagonga nguzo za taa za barabarani, au wanaweza wakagonga haya makebstone, ni kwa sababu barabara zinatumika. Kwa hiyo sio maeneo mengi sana, lakini yapo maeneo kadhaa yamepata na hiyo shida, na ajali nyingine imetokea jana huku maeneo ya Kimara, imegonga nguzo kabisa ya taa, na baadaye kwa sababu ile nguzo ilidondoka chini na baadaye watu wakaiba. Kwa hiyo kuamka leo asubuhi haipo, jana ilikuwa site. Kwa hiyo hizo ndio challenge zilizopo, lakini kwa sababu mkandarasi yupo, mkandarasi tunairipoti kwa mkandarasi, na sisi hapa tunapata taarifa na TANROADS wanapata taarifa. Kwa hiyo mkandarasi anashughulikia hivyo vitu kuvirekebisha kwa kadri vinavyotokea. Kwa hiyo sio kwamba kila siku kila mara inatokea ajali, lakini ni ajali za mara chache chache, lakini zinapotokea zinarekebishwa. Uharibifu ukitokea ni kwamba kama hiyo sehemu bado haijakabidhiwa, wanarekebisha makandarasi, kwa sababu kabla haijakabidhiwa ni jukumu la mkandarasi kulinda hiyo miundombinu, lakini akishaikabidhi miundombinu hiyo ni jukumu la TANROADS kulinda barabara zake. Kwa hiyo ikitokea uharibifu, TANROADS ndio wanarekebisha. Kama barabara imeshakabidhiwa, wanarekebisha kwa kutumia mafungu yao ya maintenance. Kwa hiyo katika kipindi hiki, kwa sababu hizo item nyingi bado hazijakabidhiwa zote, kwa ni mkandarasi ndio anarekebisha. Ieleweke kwamba dereva akifanya uzembe akaharibu miundombinu, ni jukumu la huyo dereva kulipa. Yaani usitegemee uendeshe hovyo, reckless driver, alafu unagonga taa watu watakuacha. Utashtakiwa na utalipa gharama. Ila kwa sababu sasa hivi tuko kwenye ujenzi ya mkandarasi huwa anarekebisha. Nauli mpaka sasa hivi ilikuwa ni mapendekezo ambayo yako Sumatra, yameombwa na DART kutokana na huduma hiyo na kutokana na mahesabu ya kitaalamu yalivyofanywa, ikatokea kwamba DART tukaomba nauli kwa Sumatra ya 500, 700, 900, inategemea na huduma ipi unapanda. Na kwa mwanafunzi ni nusu. Lakini mchakato wa nauli haujakamilika bado. Ni mchakato mrefu na umeshaanza huko nyuma. Kwa hiyo sasa hivi ilibakia tu kufanya kikao na wadau wa usafiri, yaani maana yake mpaka kila wananchi, yani kikao cha pamoja hakikuwa kimefanyika kipindi fulani nyuma, kilipangwa. Kwa hiyo nafikiri kitafanyika hivi karibuni kwa ajili sasa ya kutoa idhini kwamba hiyo nauli ni sawa na inafaa au kunatakiwa mabadiliko. Kwa hiyo hicho kikao kikikaa, Ndio sasa tutakuwa tumepata sura kamili kwamba nauli inayotumika katika mradi wa Dart ni shilingi ngapi na ni kwa huduma ipi. Kwa sababu nikwambie huduma zinatofautiana. Kuna watu watakao kuwa wanapanda basi kuanzia Kimara pale mwisho mpaka Kivukoni kupitia kwenye hizi barabara za zege. Hii tunaita trunk system. Hiyo ina nauli tofauti. Nauli yake kama 700 ilipendekezwa 700. Lakini Dart inaenda mpaka Kimara na mpaka Mbezi kule. Hamna barabara za zege kuanzia Kimara mpaka Mbezi, si ndio? Ile ni feeder system ambapo abiria watakuwa wanachukuliwa kutoka Mbezi au Kibamba wanaletwa mpaka hapo Kimara, wana connect kwenye system hii. Kwa hiyo kutoka kule kule mpaka kule ilipendekezwa 500, bado haijapita, lakini ilipendekezwa 500, ila ukitoka na hiyo 500 yako kule sasa ukija kuunga katika system hii hapa ulazimiki kulipa tena, utakuwa una add up ile 200 balance ili itimie ile 700. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kuna component vingi vimeangaliwa kwa ajili ya nauli za mradi wa BRT. Sasa tunasubiri SUMATRA wafanye kazi yao, waitishe kikao, waeleweshe wadau, wakielewa wadau basi zinaanza kutumika. Hapo mwanzoni sana wakati wa ujenzi ilikuwa inatokea hivyo kwamba barabara imefungwa, mkandarasi anatakiwa aonyeshe deviation, alternative road, watu wapite wapi. Kwa hiyo wakawa hawaweki, watu wanakuwa confused. Kwa hiyo ikawa inasababisha kero kidogo. Ila kwa sasa hivi hiyo kitu haipo. Kwanza almost ujenzi wenyewe ushakwisha. Kwa hiyo kwa mfano tukifunga, kwa mfano tulikuwa tunafunga Msimbazi kama unakumbuka. Tulitangaza one week before kwamba jamani Msimbazi itafungwa, jamani Msimbazi itafungwa, na ikafungwa kipande kwa kipande, sio yote. Kwa hiyo watu walikuwa wanatakiwa tu wafuate utaratibu na vibao vilikuwepo vingi sana. Kwa hiyo situation unauliza wewe ilikuwepo wakati mradi unaanza, ile chimba chimba ile ndio ilikuwa na situation hiyo. Lakini sasa hivi hali iko shwari na watu wakitaka kublock taarifa zinatoka mpaka kwenye vyombo vya habari. Tanzania mtu unapita hapa ndio unaenda kwenye kituo.
Katikati.
Huwezi kuvuka. Yaani unatakiwa uvuke hapa, fungie kuna milango huko. Unapita hapa unaingia huko.
Ah, upande wa pili.
Na huko unavuka zebra hizi unaingia. Hizi zebra zipo katika kila kituo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukishaingia hapa katikati hapa ndio unakaa unasubiri basi linakuja. Sasa yale mabasi ya kwetu sisi tuliyoleta ambayo yameletwa na kampuni private.
Mm. Mm. Ah.
Yanafanana na hivi, si ndio? Marefu yana mkanda.
Mm.
Yana milango huku na huku.
Mm.
Lakini milango itakayotumika kwa ajili ya abiria ni hii ya upande wa kulia.
Ah, okay.
Yaani ya mabasi yana upande wa kulia na kushoto.
Na kushoto.
Na yale upande wa kulia mlango ule height yake iko level hii
Mm. Okay.
90 cm. Sasa watu wakawa wanahoji, jamani urefu ule si watu wataanguka.
Mm. Wataanguka.
Lakini kimsingi lile basi likisogea kwenye kituo, floor ya basi na floor ya kituo zina match namna hiyo.
Mm.
Yaani hata mtu wa wheelchair anapita na anafanya basikeli yake hivi anaingia.
Ah. Mm.
No problem.
Mm.
Na ndio ilivyo. Kwa hiyo ile milango ya kushoto ile
Mm.
wala haihusiki. Sasa watu nikawa naona kwenye mitandao wanafundishana kwamba amekosea procurement, inabidi afukuzwe kazi kwa sababu ameleta mabasi yamekosewa milango. Ni kwamba kimsingi ile ina matumizi yake maalum na imewekwa composite milango huku na huku kwa sababu in case of labda ile basi linatakiwa lifanye kazi barabara nyingine, lisifanye kazi kwenye barabara za Dart, ndipo litakapotumia milango ya kushoto kwenye vituo vya kawaida, kwa sababu milango yake ile vituo viko chini, kwa hiyo milango ya kushoto iko chini.
Elimu tu hapo. Mm. Mm. Ah, okay. Kwenye vituo vya kawaida. Ah, okay. Ah, okay.
You see? Kwa hiyo ndio iko hivyo.